Ni kuweka mipango bora wa matumizi ya ardhi. Hii itatusaidia kupunguza migogoro na athari zinazoweza kutokea kwenye mazingira yetu. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa walioko hapa na wale wote wanaotusikiliza, twende tukaweke mkazo kwenye matumizi, kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yetu, ili tuepuke mifugo, ugomvi wa wafugaji na wakulima ambavyo yanapelekea baadhi ya binadamu kuuawa, kujeruhiwa. Tembo nao wanaokimbia bugdha kwa sasa wanahamia kwenye makazi ya binadamu, na haya yote tunaweza kuyadhibiti kwa kiwango kikubwa kama tukisimamia vizuri mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo wengi tunayo na tumeshajiwekea. Mbeya oye! Jambo la pili, matumizi sahihi ya viuatilifu na kemikali. Hili hata Mheshimiwa Rais amesisitiza. Niwaombe tunapohimiza matumizi ya mbolea na viuatilifu tuwatumie vizuri maafisa ugani ili tutumie vizuri viuatilifu vile na mbolea zile na kemikali zote tunazotumia kuhakikisha hazileti athari kwa binadamu wala mazingira yetu. Na katika hili niagize Tume ya Umwagiliaji inapojenga miundombinu ya umwagiliaji maji, katika maandiko ya miradi yahusishe vichomea taka za viuatilifu. Makasha yale yaliyowekea dawa na viuatilifu mbalimbali yakitumika bila utaratibu mzuri au vikiteketezwa bila njia nzuri, bado vinaathiri anga letu. Moshi ule unakuwa na madhara na inachochea mabadiliko ya tabia nchi ambayo yatatuingiza kwenye hasara kubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika msimu wa mavuno wa mwaka 2024/25 mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ilizalisha jumla ya tani 13,000 za mazao, tani ambazo ni za mazao ya chakula. Na kwa upande wa mazao ya biashara tulizalisha tani 863 na 178. Mazao haya ya biashara pamoja na tani hizi kwa ajili ya chakula zote zimetumika. Aidha, mahitaji ya chakula katika mkoa hii kwa mwaka inakadiriwa kuwa tani milioni 3.1, na hivyo takwimu hizi zinaonyesha kwamba kuna uzalishaji wa ziada ya chakula ya jumla ya tani milioni 9.9 kwa eneo la uzalishaji wa chakula. Makofi mengi sana.
Ndugu mgeni rasmi, Benki ya Azania inatambua kuwa sekta ya kilimo ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania na ni chanzo kikuu cha chakula, cha malighafi, cha ajira pamoja na fedha za kigeni. Kwa kulitambua hilo, sisi Benki ya Azania ndiyo maana kwa mara nyingine tena tumeweza kuamua kuyadhamini maonyesho ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Benki ya Azania imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa wakulima, wafugaji na wavuvi wanapata huduma bora za fedha zenye masharti nafuu na masharti rafiki kabisa. Na hii ndio maana kwa kipindi cha miaka 4 Benki ya Azania imetoa mikopo yenye uthamani wa takriban bilioni 550 na Watanzania wengi takriban 45,000 wamenufaika na benki yao ya Azania.